Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Eliza tunakukomboa. Tumkomboe, si ndio? Kuna kitu ambacho baba alikuwa amekifanya. Hiki kitu kinafuatilia sana mtoto, na sio yeye peke yake, na wengine. Achia maisha yake. 1, 2, 3. Panda uondoke. Panda uondoke. Panda uondoke. Yes. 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 Aya. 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 Leo ndo mnaondoka leo. Leo mtaondoka. Leo mtaondoka. Leo mtaondoka. Leo mtaondoka. Ndio. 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 Na mmefunga haki ya huyu mama. Kuna haki ya huyu mama pia imefungwa. 1, 2, 3, moto. Mara ya 4, check. Kinakwenda kuinuka kitu kilichofichwa miaka. Hey. 1, 2, 3, moto. Tulia. Nakwambia bado. Mbona kilichojificha miaka? Miaka kimefichwa. 1, 2, 3, twende. Moto. Kuna siri imefichwa ndani. Mpaka iseme hiyo siri. Juu ya Eliza, juu ya wengine, juu ya wengine. Ehe. Bado mara nne, bado mara nne. Moto, vuta moto. 1, 2, 3, moto. Sema, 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 sema. Yohana amefanyaje? Umefanyaje? Umefanyaje wewe Yohana? Umefanyaje wewe Yohana? Nimekukamata Yohana. Umefanyaje? Eh? Na kuashia. Turushe tena. 1, 2, 3, moto. Eh?
Mimi baba yake Eliza.
Umefanyaje? Umefanyaje? Wewe Yohana umefanyaje? Umefanyaje? Eh? Umefanyaje? Eh? Tuambie ulitaka kumfanyaje? Eh? Sema. Ulitaka kufanyaje? Eh?
Nilianza Sefroza.
Eh?
Mama yake akakataa.
Ulitaka Sefroza.
Nikamwambia mtoe Eliza.
Eh?
Mama yake akakataa.
Eh?
Nishawishiwa na Paulo Mererani.
Paulo ndiye alikushawishi. Moto! Hebu achilia moto. Paulo ndiye amemshawishi. Wewe Paulo. Paulo. Mlitaka nini? Mlitaka muwafanyeje?
Baba yake akatajirika.
Babake atajirike. Mliambiwa nini na mganga? Ni nani? Aliwaambiaje? Eh?
Amtoe Sefroza.
Amtoe Sefroza.
Mtoto mzuri.
Mtoto mzuri.
Anapendwa na kila mtu.
Eh.
Mama yake alivyokataa, tukampa alama.
Iko wapi alama?
Tukamkata mkononi.
Mkamkata mkononi.
Kwa simu.
Kwa simu. Unaona hiyo? Hiyo ni alama hii, maisha yake yote. Maisha yake. Inua mkono tunapiga moto.
Mafanikio ni mambo kama hayo. Akamwekea alama. Hebu mpe Yesu heshima ya makofi. Mpe tena Yesu heshima ya makofi. Unaweza kukaa. Niendelee au nisiendelee? Fanya ukombozi mkubwa kama huu. Sema amina. Mungu anapofanya ukombozi mkubwa kama huu huwezi kuchukia. Unastahili kumshukuru sana kwa viwango vyote. Sema amen. Sema amen. Sasa inuka mama. Inuka. Mungu amekukumbuka. Simama. Hosana. Njoo hapa mama. Hosana. Hosana. Simama hapa. Hosana. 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 Imba Jehova. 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 Hallelujah. Hosana. Msikilize. Wewe jina lako unaitwa Yohana eti?
Mume wangu ndo alikuwa anaitwa Yohana.
Mume wako ndiye alikuwa anaitwa?
Yohana.
Yuko
Yuko huko kwao Shinyanga.
Shinyanga.
Ndiyo.
Huu mkono hapo ulikuwaje?
Alinikata.
Huu mkono nyosha hivi mkono wako. Alikukata. Ni kwa nini mliachana naye?
Niliachana naye maana alianza mambo ya kwenda kwa waganga, akawa amempata rafiki yake anakaa Mererani anaitwa Paulo.
Rafiki yake alikuwa Paulo. Akawa amempata rafiki yake.
Walikuwa wanachimba naye. Ndio akamwambia Yohana njia ya kupata hela kwa haraka twende Odonyisambo. Wakawa wameenda kule wakakaa siku 7.
Orodonye Sambo.
Ndio.
Hebu iseme na wewe. Wakaenda huko
Waliporudi kule ndio wakawa wamekaa kama siku 3 bila kulala kitandani.
Halali kitandani. Yaani yeye analala chini.
Analala chini.
Ukimwambia bwana kitanda hiki hapa anasema
Haongei.
umeona eh? Umeona eh? Na baada ya kuwa sasa halali kwenye kitanda hicho siku ngapi?
Siku 3. Siku ya 4 ndio akaniita, ilikuwa kama saa 6 hivi usiku.
Siku ya 4.
Ndio.
Na nikwambie leo ndio siku sasa unatoka kwenye mikataba yote. Siku ya 4 akakuita kama saa 7 usiku.
Akanitia hapo sebleni, akaniambia Mailiza njoo. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe njoo. Nikaenda nikakaa kwenye kochi hapo pembeni. Ndio akaniambia kuna sehemu tumeenda, nimeambiwa tuongee mimi na wewe kwa sababu tulizaa mimi na wewe, tushirikiane wawili. Mimi ndio nikamwahi nikamwambia umeambiwa nini? Akasema kwa nini unaniwahi haraka? Nikamwambia kama umeambiwa kuua bora tuachane, mimi siko tayari. Akasema kwa nini unakuwa na haraka? Basi akaniambia naondoka naenda Mererani.
Nakaa siku 3, siku ya 4 nikija, jibu nataka la ndio sio hapana. Nikamwambia sawa, mimi kipindi hicho nilikuwa nasali Sabato. Basi kwa tumeenda kwenye maombi tulikuwa tunasali, baadaye siku ya 3 akashuka. Alikuwa na 1,900,000.
1,900,000.
Ndio. Akaniambia hii hela ni kati uniue wewe au uniwai. Nikamwambia sawa, haina shida, kama mtoto ni wa kwako utampata, lakini kama sio wako utafanikiwa. Akasema sawa. Basi ndio akaja na mchele kama kilo 2 na nyama, akaniambia nipike wote, na tulikuwa watu wachache tu nyumbani. Nikapika, akaniambia mimi ndio nile peke yangu, ila ukiwa ndani ya sufuria.
Wewe. Yaani wewe peke yako ule peke, yani wewe umalize kilo 2
Ndio. Ndio.
na ule ukiwa ndani ya nini?
Ya sufuria.
Ya sufuria. Oh. Jamani, Yesu ni mzuri sana.
Basi nikajaribu kula, mimi nikamwambia siwezi, maana mboga yenyewe ni nyama ina mafuta, mimi siwezi. Akaniambia utakula. Nikawa nakula, nikasikia wali kama umepanda kwa hapo bila nataka kutapika, akawa ameanza kunipiga sasa. Aliponipiga nikamkimbilia Sefroza, ni mtoto wangu, nikambeba, ndo alikuwa anamtaka kwanza huyo.
Ndio alikuwa anamtaka huyo.
Basi tukaanza kuvutana vutana hapo, alianza kama kwenye saa 6 hiyo mpaka saa 9 usiku. Akawa amefungua redio sebleni na chumbani. Kwa hiyo kelele nilikuwa nikipiga hivi hazitoki nje. Kwa hiyo akawa amenipiga, tunavutana na mtoto, tunavutana, nikamwambia mimi mtoto sikupi, kipindi hicho mtoto ana miaka 4 na miezi 9. Nikamwambia mtoto sikupi, bora tuachane. Nikamwambia na kuna dada umezaa naye, nenda umfuate mtoto wake ndio umchukue. Akasema mimi nimeambiwa wa kwako.
Wa kwako.
Basi ndio nikamwambia mimi hicho kitu usiwezi. Kweli alinipiga mpaka mwili ulikufa ganzi, nikawa sisikii maumivu yoyote.
Ndio siku hiyo hiyo umepata hiyo kovu.
Ndio. Basi ilipofika kwenye hiyo saa 9 ndo akashika simu akaniambia piga magoti usali. Nikamwambia sawa. Nikapiga magoti nikasali, nikamwambia ila mtoto kama utamuua kwa lazima, nikamwambia mtoto unanipa au haunipi? Nikamwambia simtoi mtoto.
Yaani sio ndoto jamani wapendwa. Ndugu yangu unayetazama TV, sio ndoto. Yaani anaona live. Yaani kitu kinafanyika saa hiyo wakati huo. Mko ndani wewe na mume wako, mnabageni biashara ya mtoto. Kwamba aidha unipe mtoto au nikuue. Ndivyo alivyofanya. Huyu mama amepita majaribu. Haya ni majaribu kweli. Na kwa hiyo akakwambia sasa, baada ya kwamba sasa akawa amechukua sime.
Ndio alivyonikata, baadaye akadondosha ile sime, akadondoka chini. Alivyonyanyuka akaniambia, ha, yani Paulo anataka kunisababisha niue mtoto wangu mimi.
Unaona maroho. Baada ya wewe sasa, wakati umeanguka chini damu zinavuja.
Ndio.
Ndio akasema Paulo nataka kusababisha mtoto wangu nimuue.
Sasa kesho yake asubuhi tulivyoenda hospitali anipeleke, wakasema hatutaweza kumshona maana kamaliza masaa 8. Na ile ngozi silibaki ndani pale. Kwa hiyo nikaendelea kuvumilia. Siku ya 3 nikampigia mama yangu simu nikamwambia. Akaniambia ni kweli unaondoka huko? Nikamwambia niko tayari kwa sababu hatua aliyofikia ni ya kuua. Akaniambia sawa. Basi tukakaa, babangu akatuma hela 150,000, akaniambia niondoke na watoto wote. Nikaenda nikamtafuta mwalimu shuleni nikamwomba uhamisho. Wakati anashughulikia sasa uhamisho, nikaendelea tena kukaa kwa ule uhamisho, mwalimu akawa anashughulikia polepole. Baada ya hapo nikabeba tena mimba nyingine nikiwa hapo hapo, ila uhamisho umeshashughulikiwa. Ilipofikisha miezi 5 ndio akanipiga nusu ya kuniua, nikaenda kulazwa Mbuguni, mimba ikawa imeharibika, ndio ikawa safari yangu ya kuondoka kwenda nyumbani, hadi leo sijarudi kwake.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Na una taarifa kwamba yuko wapi sasa hivi?
Nasikia yuko Igunga, maana mimi siwasiliani naye wala siongei naye.
Baada ya kuondoka ulikutana, kuna mauzauza yoyote labda ulikutana nayo, changamoto yoyote au vitu vyovyote vya kutatanisha katika mazingira fulani?
Nilikuwa tunakaa sasa nikawa sijielewi, niliugua muda mrefu sana, yani niliumwa. Kwa hiyo nikawa tunaenda maombi, niliugua kichwa kama miaka 12 hivi. Nikawa si nani kabisa, na yani hata maonekano ya watoto wangu yakawa hayaeleweki, mwelekeo ukawa umepotea. Ndio mpaka sasa hivi imepelekea ndio Eliza tena na majanga mengine huko Mwanza.
Umeona ile roho ambayo inafuatilia. Sasa Maeliza, Mungu leo amefanya jambo la kipekee kwako.
Amen.
Umekombolewa na historia yako mpya inaanza kuandikwa upya.
Uyatarajie yaliyo mema na kuyashinda yaliyokuwa yanakushinda wewe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi wewe uliyeketi hapo. Labda una neno la kuambia wapendwa hawa. Wapendwa hawa. Hebu waambie neno.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawashukuru sana watu wa Mungu kunipigania mimi katika maisha yangu, na muendelee kuwa na moyo huo huo. Sauti ya nabii ni utii wa Mungu jamani.
Oh. Kabisa. Nikitazama kama vilivyo. Nyota ngurumo. Nyota nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza roho yangu jinsi wewe, oh, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe nikitembea, ndege milima nayo kupendeza, upepo roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, roho yangu, jinsi wewe, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe, roho yangu, jinsi wewe, nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.